Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kumbe alinificha umri wake. Nimekuja kugundua ananizidi miaka 5. Ewe mwandishi, kwa jina naitwa Patrick. Ni mwanaume ambaye nina umri wa miaka 26. Ni muda mrefu sasa tokea tuoane na mke wangu. Katika safari ya mapenzi tumepata watoto watatu, wakija wengine wawili, sio mbaya. Muonekano wa mke wangu hawezi kukufikirisha kwamba ni mtu mzima ambaye hata amenizidi umri wangu. Kilichonichanganya ni juzi katika pekua pekua yangu ndipo nikakutana na kitambulisho cha kupigia kura. Macho yalitembea kona zote, ndipo nikakutana na mwaka aliozaliwa. Kwa jinsi nilivyokuwa namwona mke wangu mdogo, wakati wote nilimdekeza huku nikimpa chochote akitakacho. Swala hili la miaka limenishtua sana. Mwenyewe bado sijamuuliza kama nimeona hicho kitambulisho. Na kwa kuwa hajui chochote, tabasamu usoni kwake halikauki. Wakati mimi ninavyomuona ni kama ananikwaza. Nje ya kugundua umri wake halisi, huyu mama watoto wangu ni mwanamke wa mfano popote awapo, iwe kazi ama katika shughuli za kijamii. Hofu yangu ni kwamba endapo umri tu kanificha, si inawezekana kuna mambo mengine mengi anafanya chini chini. Kwa hili lililonitokea, ni kwa namna gani mtaanza kumwamini tena kiumbe huyu? Walichochangia wadau ni kama ifuatavyo. Benjamin Emmanuel, kama toka mwanzo hadi sasa haukung'amua kuhusiana na umri wake, hilo jambo ungekausha, kwani wazungu washasema age is just a number. Habiba Hamisi, na hilo ndo tatizo la kupekuapekua kutaka kumchunguza mtu. Hata bata ukimchunguza sana hutamla. Robert James, mulishazaa watoto watatu, unachotaka ni nini? Kwamba mtengane? Huyo bado ni mkeo, au mambo mengine we kausha. Edward Swira, na kwa kuwa haujamuuliza ni vema usimuulize, maisha endelee kama kawaida. Yahya Fundi, unasema kuna mambo mengine atakuwa amekuficha. Basi kabla hujachukulia hasira hili jambo lililokukuta, mfanyie uchunguzi. Bakari Bakari, yani miaka 5 ndio unashtuka kiasi hicho? Mbona wenzio tumezidiwa miaka 10 na maisha ya ndoa yanazidi kuwa matamu. Paul Isihaka, yawezekana huyo mwanamke alikupenda sana tokea awali na akajua kikwazo chenu kitakuwa umri, ndio ikawa sababu ya kuweza kukuficha. Sidhani sana kama na jambo jingine juu yako. Mariam Philip, kwani wewe unafikiria ukimzidi umri mtoto wa kike ndipo ndoa inaenda vizuri? Wapo waliowazidi watoto wa kike miaka lakini bado ndoa zao zikavunjika. Na pia tumejionea wapo ambao watoto wa kike wamewazidi wanaume na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni swala la upendo, haijalishi, mnaweza mkazidiana bado mkapendana, na mnaweza msizidiane na msipendane. Joyce Sanga, kwa sifa ulizomtolea mke wako, mi naona ulikuwa huna haja ya kuomba tukushauri. Nikitathmini hadi sasa, asilimia unazompenda ni 90 na alizokuuzi ni 10. Ni swala la muda tu, utakuwa sawa. Franco mjomba ye kasema alichokifanya sio jambo zuri, hata mimi lingenitokea Ningemind kinoma na kulikalia kimya hili jambo ni kama unafuga ubovu. Tafuta namna nzuri ya kumuuliza ili hata siku nyingine ana jambo lolote asiweze kuficha. Je, we msikilizaji, kwa hiki ulichokisikia unachangia kipi? Karibu kwa mchango wako.